Haya, awamu ya nne ya mahojiano yangu na Rose Ndunge, lakini kwa mara nyingine nakukumbusha, tafadhali subscribe katika YouTube channel yangu Cynthia Anyango, alafu into brackets ama kwa mabano Cynthy Cynthy. Utaona mazungumzo haya na utayafuatizia, bila shaka yana manufaa kwako wewe kama mjane, ama wewe pia unajua mahali ambapo kuna mjane, ukimwonyesha bila shaka atapata suluhu. Na tumekuambia kwamba Bethel Widows and Orphans Organizations inapatikana hapa Kasarani, mahali ambapo panaitwa Santon. Wanafanya mambo mengi mengi sana, hata wewe mwenyewe kwa kamera umejionea hizi mashine za kisasa, kuna zile za kitambo. Kwa hivyo Rose Ndunge, mwanzo ulituelezea vile yani watu wako wenyewe ambao ulijua kwamba watakuwa kwa msaada katika maisha yako na watoto wako, lakini wakakugeuka. Maanake sasa huku baada ya kuzika mzee mambo yako kwenda vizuri, ukasema kwamba mahali ambapo tunaweza kupata amani na usaidizi ni kule nyumbani kwetu ambapo nilizaliwa pamoja na ndugu zangu, lakini ulipofika kule pia bado ukapata yani pingamizi.
Mm. Mm, nyumbani. Mm. Mm.
Imekuwa miaka 14, umeniambia alikuwa haujaenda kule.
Yeah.
Na unajua pia watu wa Nairobi Disemba kila mtu anaenda ushago, wewe bado unakaa huku kwa sababu ya zile sababu za kule.
Mm.
Ni vipi mahusiano yamerudi ama bado kuna ile chuki?
Naweza sema ya kwamba nashukuru Mungu kwanza kabisa kwa sababu nina mahali najiita nyumbani, kwa sababu miaka 4, imekuwa miaka 14.
Yes. Nyumbani. Ni ngumu kukaa na mahali ambapo hauna nyumbani. 14.
Nakumbuka ile ploti nilikuwa naishi.
Yes.
Mama mwingine akisema ya kwamba si hatuna shida hata kama tutafunga nyumba, kwa sababu huyu Rose ako hapa na watoto wake.
Nyumba, ehe. Yeah.
Mimi nasikia watu wanasema wanaenda nyumbani, nashindwa nyumbani, nyumbani, kumbe kuna watu wako nyumbani.
Nyumbani, kumbe kuna watu wana nyumbani, Wana nyumbani,
Miaka 14 kama sinja haienda nyumbani ama tuseme ushago.
Ushago, Ne, nini ilitokea sasa ndio ukaenda?
So sasa ilitokea hivi, Mungu ni Mungu na ni Mungu anayetenda ya malio makuu. Mi nilikuwa nikiomba nikitamani siku moja
Yes. Ya kweli.
nitashikamana na familia yangu, maana hakuna kitu kibaya kama mko pamoja na familia.
Pamoja na familia kweli tu.
Unajua kuna baraka zinatoka kwa family.
Kwa familia,
Na nikawa naomba Mungu, lakini siku moja ni mwaka uliopita Julai nikapigiwa simu na simu nikaiona na nikaambiwa nyumbani kuna ni msichana wa my brother, nampenda sana, na akanipigia simu akaniambia, "Auntie, tunaenda nyumbani, hatuendi bila wewe."
Aya, Ehe. Yule, ehe. Hii simu inatoka wapi? Ehe. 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 Ai. Ya. Wewe,
Nikasema ngai, mwezi wa mwaka uliopita, mwaka uliopita.
Ilikuwa ni mwezi wa 7. Mwaka uliopita, ehe, uliopita,
Nikasema ngai, haje kivipi sasa?
Na mimi huko ni miaka na mikaka, hata umesahau njia.
Hata ni nakwambia miaka nakwambia, na ili kuniambia hivyo, na ili nisikose kwenda, akanitumia bus fare na akaniambia, "Auntie, usikose."
Kwenda ya. Basi
Mi nilienda, mi nikaenda, nilienda pale, asikuenda na watoto wangu, watoto peke yangu kwanza.
kija msichana wa brother yako. Ukaenda, Ulienda na watoto wako? Ulienda peke yako kwanza, kweli,
Nikaenda pale, nilienda na mtoto mwingine nilikuwa naishi na yeye.
Na yes.
Tukaenda pale, nashukuru Mungu, kulikuwa kuzuri.
Yes.
Isipokuwa kulikuwa machozi, tulililiana sisi zote na mke wa my brother, tulikuwa na mke wa my brother, watoto wake, my sisters na wengine.
Machozi, ya, ni ukweli. Wote, mlikuwa wangapi hapo? Brother, Okay, Yes.
Kulikuwa na mzee pale mmoja alikuwa wa wale walikuwa pale, huyu alikuwa anasimamia ile clan ya kwetu.
Wale kwa pale, Clan, ile ya kutoa na kupata,
Na nikashukuru Mungu kwa sababu tulishikana, tulilia, tusema ukweli, tulilia mpaka Mungu akashuka na akatenda makubwa na tukasameheana na mke wa my brother.
Mlilia pamoja, mlilia pamoja, Kweli. Kweli. Brother, Maanake mke wa brother ndio alikukwaza kweli.
Si kuna mahali nilimkosa na yeye mahali alinikwasa, tukasema tukasameheana, maana wakati umefikia wa kusameheana.
Kusameheana, Kusameheana, Kila kitu na wakati wake,
Tukasamehe kila wakati na wakati wake. Alafu yule mzee wa yule wa klani alikuwa pale, nikamwambia mimi nisamehe niaba ya klani, kwa sababu nilisikia uchungu nikitolewa mahali mahali pa mama yangu.
Wa clan, Yeah. Chungu, na ni ukweli. Mahali ambapo umezaliwa. Ni kweli.
Kwa nini nitesekee kwa mahali mama yangu amezikwa?
Kweli. Kweli, kweli.
Nilikuwa na uchungu, lakini nikamwambia nimwasamehe na tukasameheana hivyo, na ikawa hivyo na ikawa hivyo.
Una uchungu, Kabisa, Kwa hivyo saizi Rose Ndunge anaweza kutestify pale kwamba unaweza kwenda nyumbani wakati wowote.
Nakwambia nakwambia hata mwezi wa pili naenda nyumbani, ukitaka tunaweza enda tuwakule uzi. Imagine Hivyo.
Na labda nikuulize swali, wakati ukiteseka, unajua madada huwa wanakaa pamoja. Dada zako kwani walikuwa wapi?
Kuna damangu mmoja ameolewa huko mbele.
Dada, eh.
Unajua inafikia wakati
Mbali. Kila mtu na maisha yake, eh?
alikuwa huko lakini saa zingine hayuko karibu na mimi sana.
Ehe.
Lakini wakati ule amekuja ananiletea chakula. Unajua chakula ya kuletea uwezi wa kula siku zote.
Oh. Huwezi siku zote, ni ya leo tu alafu kweli.
Uwezi ameleta unga. Unga si utakula wiki moja ama na iishe, ikiisha.
Naishe. Na hawezi kuleta tena.
Si ndio, si ndio.
Ah, lakini kuna neema katika msamaha.
Lakini kuna neema kati, kuna neema kusema ukweli.
Kusamehe, kuna ukisamehe kuna mambo gani yalikuja mazuri baada ya kusamehe?
Maana niliishiwa mpaka viatu. Mimi nashangaanga ati naweza badilisha kiatu.
Mpaka unavaa viatu vizuri bana. Ado.
Mimi nashangaanga.
Maana
Maana nilikuwa na slippers ilikuwa imeisha, nashona na natoka na hapa na slippers natoka mbali mbali sana.
Ya, ehe. Yes. Na kiraka, na kiraka, juu ya kiraka, eh.
Na kiraka naenda mpaka nguo za ndani zote zikaisha, sorry to say that.
Ndani
Lakini namshukuru Mungu.
Najua, najua,
Huu ni Mungu, ni Mungu alitenda. Ni Mungu ametenda.
Ametenda, yes. Kwa hivyo saa hizi unaweza kusema kwamba maisha yako yamebadilika kabisa kabisa, Rose Ndunge.
Mimi naweza sema ya kwamba hata kama sio kabisa kabisa, lakini ile ambapo maisha ile imebadilika zaidi, niko na nyumbani naweza enda.
Lakini Ehe, kweli.
Hiyo kitu ni cha maana sana.
Umekuwa kweli kabisa.
Ati nikiingia ngari hapa, mimi nitaitwa mtoto, naweza kwenda nyumbani.
Nipa, unaweza kwenda nyumbani. Ehe.
Hiyo ni jambo kubwa kuliko vitu zote.
Nyumbani ni wapi wa? Nyumbani ni wapi kwenu?
Ushago ni Kitui.
Kitui. Kitui, unaweza kwenda Katheka, unaweza kwenda mpaka Kitui Katheka vizuri, eh.
Mahali panaitwa Katheka. Naweza Katheka, naweza enda hapo.
Unaona? Unaona, eh? Kwa hivyo kuna ile inaitwa kuna mazuri baada ya msamaha, sio?
Kuna msamaha ni mzuri na wale hawajasameheana waende.
Mazuri yanakuja na mzuri, na mazuri yake, eh. Ehe.
Hata kama mlisameheana kwa simu, hiyo sio kitu.
Twende ya. Yes. Hiyo si kitu, eh.
Endeni mkae chini.
Chini, ehe.
Mkikaa chini msameheane.
Meane, ehe.
Akwambie ni hapa na pale. Na wewe mwambie milango inafunguka.
Milango mingine inafunguka, eh. Kweli kabisa.
Ndiposa umekuja hapa.
Upande wa kule kwa bwana.
Upande kwa Bwana hata huko nilikuwa.
Ulikuwa, ehe.
Nilienda 2020, nilienda tukivuka huu mwaka.
Eh. Mwaka, huwa tukiingia 2025.
Tarehe December 20, December tarehe 29.
Walikuita ama?
Mimi nilijipeleka.
Enda mwenyewe, ehe.
Mimi nilijipeleka.
Ukapata watu huko.
Nikawapata huko.
Shosho yuko?
Shosho yuko alifariki, alikuwa ameaga.
Eh. Guka pia ameaga.
Guka yuko, tukaongea na yeye akanipenda sana.
Ehe. Eh. Sana, ehe.
Nikashangaa.
Ukashangaa, ehe.
Wakati wa Mungu na vita ikiisha, Mungu anatenda.
Ikiisha, yes. Kweli kabisa.
Nilienda na tukaongea sana. Tukaongea mambo makubwa sana.
Unaona sasa, kwa hivyo kama kuna yule mjane pia ambaye aliteswa sana na bado ameweka kitu rohoni.